Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashababu amalul haya, vijana ndiyo tarajio la maisha. Ashababu amalul mustakbal, vijana ndiyo tarajio letu la baadaye. Lakini ni lazima tutambue huyu kijana tunayesema kuwa ndio matarajio yetu ya kesho ni kijana wa aina gani? Ni lazima tumwandae ndo awe tarajio la kesho na kesho kutwa. Iwapo amekosa maandalizi, hatokuwa tarajio la kesho wala kesho kutwa. Iwapo imekosekana jitihada kwa mzazi, hatokuwa kijana wa kesho wala kesho kutwa. Na jitihada hizo zitagawanyika katika vigawanyiko tofauti tofauti. Moja ya jitihada ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kijana atakayekuwa ni tarajio la kesho. Qur'ani inatufundisha, wapo wale ambao wanaosema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wapo watu wanatambua wajibu wao na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wetu, e Mola wetu mlezi, hablana min azwajina, tupe sisi kupitia hawa wake tunaoishi nao, wa dhurriyatina, na tupe sisi kupitia watoto hawa uliotubariki, tupe kupitia watoto hawa ulioturuzuku, qurrata ayun, tupe tulizo la macho yetu, tupe tulizo la jicho letu. Iwapo mtoto atakuwa sio qurrata ayun, tulizo la jicho kwa baba, tulizo la jicho kwa mama, kumuona mtoto ujisikie furaha, basi tambua kuwa wewe umemiliki matatizo na hayo sio matarajio yako ya kesho. Utakuwa umefeli na utaanguka na hautoacha mtu wa kukuswalia wala kukukumbuka, bali umeacha vita, umeacha matatizo katika jamii. Nieleze hadithi ya Abdullahi ibn Abbasi radhiyallahu anhuma, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam qala lirajuli, alikuwa amesema kumwambia mtu, japokuwa aliambiwa yeye, lakini hadithi inatuhusu sisi sote. Alimwambia ightanim khamsan qabla khamsin, fanyia kazi mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hakikisha katika maisha yako unapoishi, weka kipaumbele chako mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Hivyo ndivyo anavyotuhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ulipo, nasba ainaik, mbele ya macho yako weka mambo matano kabla matano mbadala hayajakufika. Utakuwa umeishi katika dunia hii kwa raha. Utakuwa umeishi katika dunia hii kwa kujitambua kuwa wewe ni nani, umetoka wapi, uko wapi, unaelekea wapi, na huko unakoelekea unaelekeaje? Sio tatizo kuelekea tu, upo wapi, umetoka wapi na unakwenda wapi, na huko unakokwenda unakwendaje? Na ni kazi nyepesi tu. Hebu jumuisha kuwa leo una safari, unataka kusafiri na umeshapanga kuwa unapanda basi fulani, jiulize, huko ninakokwenda ninaendaje? Kuna mbu, kuna usubi, kuna baridi, kuna joto. Ili ufanye maandalizi, jiulize, huko ninakokwenda nitapata mswaki wa mti au nibebe mswaki wangu kabisa? Unasafiri vipi huko unakokwenda? Hilo ndo swala muhimu ambalo inahitajika ulifahamu. Kwa hiyo tizama hapa ulipo sawa, lakini unakoelekea unaendaje we mwanadamu? Na huku nyuma unaacha kitu gani?
Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sifa ya kuhuisha waliokufa ni ya kwake, lakini hakikisha wakati wewe umekufa, kile ulichokiacha nyuma unaandikiwa. Sasa umeacha watoto wa aina gani? Chumwa lile ulilolichuma, sio nyumba tu, bali mpaka watoto. Umeacha chumwa la aina gani? Basi tambua kuwa unaandikiwa kile ulichokiacha. Ikiwa wenzio hawalali kwa usalama kwenye madirisha, basi tambua kuwa umeacha dhambi ambayo wewe unaendelea kuipata. Isingetokea isipokuwa wewe ndio msababishaji. Ikiwa wazee wa watu hawana amani barabarani, basi tambua wewe unaendelea kupata mzigo huo. Ikiwa wasichana wa watu hawana amani barabarani, wanaharibiwa masomo yao, lakini ikiwa wasichana kadhalika wanawaharibu wavulana kwa kuonyesha miili yao, eti kwamba kwa kudai kuna uhuru, uhuru huo wa kumbabaisha mwanamme kwa kuona makalio yako, tambua kuwa unaandikiwa dhambi juu ya hilo. Lakini wewe mzazi uliomlea mtoto wako pasi na kujisitiri, tambua kuwa unapata dhambi kwa yuko ulichokiacha. Ightanimi khamsan qabla khams, fanyia kazi mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Tutaje moja ambalo ndio maudhui yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shababak qabla haramika, fanyia kazi sana ujana wako kabla haujafikwa na uzee. Leo unajiona ni kijana, na katika bahati mbaya zaidi vijana wa leo ndo hawajiwezi kabisa. Vijana wa leo wameanza kuchoka mapema kabisa. Kijana wa leo, kijana kabisa, na nguvu zake, unamuona ameshika bodaboda yake anasukuma, lakini hawezi kwenda kulala na mkewe mpaka atumie dawa, ende duka la madawa kwanza anunue kidonge ameze. Yani huyo ndio kijana wa leo. Hapa ana miumri wa miaka 25, 30 kasoro. Akifika miaka 40 ana nini? Na ndo anazidi kujiumiza na vidonge. Shababak kabla haramika, fanyia kazi sana ujana wako kabla haujafikwa na uzee. Ipo siku utatamani na wewe kuinama uswali, itashindikana. Mgongo haukubali, umeshapatwa na matatizo ya UTI kwa muda mrefu, umekufa. Shababaka kabla haramika.
Leo tukijitizama katika sehemu za ibada mbalimbali, hatuwaoni vijana, tunaona rika iliyokuwa ya juu. Wako wapi vijana? Wana matatizo gani vijana? Je, wao hawahitajiki kumtambua Mwenyezi Mungu? Na kosa ni la nani mpaka wasiwepo vijana?
Wazee tumefeli, vijana wetu hatuwabebi
na wala hatuwaambii
kama kuna jukumu la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali jukumu letu ni kuinua simu na kuambia nitumie shilingi 5,000. Lakini tambua kuwa umeacha mwiba, na mwiba huu ni mwiba mbaya sana ambao utakuja kuwasumbua watu. Shababaka kabla haramika, fanyia kazi sana ujana wako kabla bado haujakufika uzee.
Hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa kufanyia kazi ujana wetu, nguvu zetu, kabla hatujafika wakati wa kuchoka,
kabla hatujafika wakati wa kuona sukari ndogo kila tukiwekewa.
Hadithi ya mwisho kabla sijamalizia, tumalizie hadithi aliyoieleza
Al-Imamu Al-Hakim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama abdi yauma alqiyama.
Hadithi amepokea Barzata Al-Aslami.
La tazulu qadama abdi yauma alqiyama hatta yusala an arba'in,
wa fi riwayatin hatta yusala an umrihi. Hautoinuka miguu ya mja yoyote siku ya Kiyama, miguu yake haitoinuka kutembea hatua yoyote mpaka aulizwe mambo manne. Tunataja la mwisho kwa kutumia riwaya nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa an shababihi fima abla, Kijana ataulizwa ujana wake ameuchakaza kwenye mambo gani? We tumia tu, najifaharishe. Ukisha kutoka kwenye kutumia kwenye kijiwe, jione kwa wendo kidume sana, lakini tambua ipo siku na haipo mbali. Kijana, tambua kuwa ipo siku utasimamishwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo wanadamu wote wote watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hauna dhana, tambua kuwa ipo siku. Unayo dhana, hakikisha kuwa ipo siku. Unakubali usikubali, kubali kwamba ipo hiyo siku. Na dalili ya kukubali kwake, jiulize, babu yako wapi, uko wapi? Babu zako wako wapi? Wazee wako wako wapi? Basi tambua kuwa na wewe utaondoka katika hii maisha, katika maisha haya. Kama haujafiwa na mzee, inawezekana babu yako hayupo, lakini kama unayo babu, muulize babu, babu wewe ninakuona, baba yako yuko wapi wewe? Watakusimulia dunia jinsi ilichowafanya katika maisha haya. Kila mwanadamu na kila mzazi anatambua kuwa anaye mtoto, ni jukumu lake kumuonesha unahitajika uishi hivi katika dunia hii, inahitajika ufanye hili na hili na hili usifanye. Rafiki huyu anafaa na rafiki huyu hafai. Mzazi, ni jukumu lako kumuonyesha nani anafaa kufuatana naye. Sio yeye darasa la kwanza rafiki yake form 1. Tambua hapo kuna ubovu unauweka hapo. Hakuna habari ya kupitia masomo kati ya mtoto wa kike na wa kiume saa 6 ya usiku eti mzazi wanatwalii tu. Hakuna kutwalii kama huko. Athari yake utakuja kuiona baada ya tumbo kujitokeza. Tizama mtoto wako, nani anafuatana naye, nani anacheza naye, na kitu gani wanafanya, na michezo gani wanapendelea kufanya.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an awwali khalifati Rasulillah wa rafiqi fil ghar amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq